Akizungumza katika mafunzo ya siku 3 ya elimu ya afya yaliyofanyika Vuga, amesema jitihada zinahitajika katika kuimarisha afya hasa katika maeneo ya vijijini. Dr. Fadhili ameshauri Milele Foundation kuangalia maeneo yatakayowezesha Wazanzibari kupata maendeleo zaidi. Hata hivyo, amewataka wanafunzi waliopewa elimu hiyo kupenda kazi zao na kufanya utafiti utakaosaidia kutekeleza vizuri majukumu yao.
Tunatakiwa tunaingia kwenye system, tunaingia kwenye system ya afya, tunaingia kwenye sekta ya afya, tuwe wabunifu. Tuwe wabunifu sisi wenyewe kila siku kuibua mahitaji ya wananchi, mahitaji au kuibua njia mpya za kutatua matatizo tulionayo.
Mratibu wa taasisi ya Milele Foundation Ali Bakari Amani amesema watatoa mafunzo kwa jamii ili kusaidia serikali katika kuimarisha na kuleta mabadiliko katika sekta hiyo.
Tunashukuru sana na kila wakati tutaendelea kuwa karibu nanyi kwa sababu tunachoamini kwamba nyinyi ni wizara mama, mnatoa miongozo.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema watatoa huduma zilizo bora katika jamii, ingawa sekta ya afya inakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Ni dhamira yangu ni kuitendea kazi jamii kwa lengo la kuondokana na shida mbalimbali ambazo zinawapata kutokana na uhaba wa wafanyakazi na matatizo mengine ya kiafya. Kwa hiyo kiu yangu ni kuwafanya wanajamii waweze kupata huduma za kiafya katika kiwango ambacho kinatakiwa.
Na matarajio yangu kwamba mafunzo haya niliyopata siku ya mwanzo pamoja na siku ya leo kuweza kujitathmini, kuweza kutoa huduma bora za afya katika maeneo ya vijijini.
Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.